Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2024. Tuko katika juma la pili la kipindi cha Kwaresma, na tafakari yetu ya siku ya leo inatoka katika kitabu cha Nabii Mika, ile sura ya 7 mstari wa 14 mpaka 15 na mstari wa 18 mpaka wa 20. Sehemu hii ya somo letu la kwanza inatuonesha kwamba kuna baadhi ya tabia zetu sisi wanadamu ambazo tukiingia humo zinatupotosha na kukosa mwelekeo wa maisha. Kuna tabia ambazo tukijiingiza huko tunakosa na kubomoa hata mahusiano yetu na jirani, hata mahusiano yetu na Mungu. Tunakosa ile mwelekeo wa maisha, tunakosa kudumu katika mambo ya kiroho na kukengeuka kabisa na hata kumwacha Mungu. Na muda mwingine tunakata tamaa kwa sababu ya hayo mambo ambayo tumeyafanya sisi wenyewe. Kwa hiyo kuna tabia ambazo zinatufanya kuharibu mahusiano yetu na jirani, kuharibu mahusiano yetu na Mungu. Mara nyingi tunapokuwa katika hali hiyo tunakata tamaa. Mara nyingi tunadumaa kiroho na kimwili, na hata kufikia wakati mwingine basi wengine wanaamua hata kujiua, they commit suicide, kwa sababu kuona kwamba hakuna maana ya kuishi. Ndio nimejiingiza huko kwa dhambi zangu, au ndio nimejikuta katika hali hiyo, basi mambo ni mkanganyiko ambao unapelekea kukata tamaa. Na hilo linaloendelea ndilo tunalokutana nalo katika somo letu la kwanza katika kitabu cha Nabii Mika. Nabii Mika anaeleza hali ambayo si shwari. Anaeleza hali ambayo inaleta kidogo ukakasi kuikubali katika maisha ya kawaida. Anasema hakuna mcha Mungu aliyebaki nchini, hakuna mwadilifu aliyebaki nchini. Kila mmoja ananuia kutenda mabaya, kila mmoja anamvizia mwenzake na kumtega katika wavu. Wale wakubwa viongozi wa jamii wanafanya hila na kutaka kuzitekeleza wazi wazi, bila kificho, bila aibu, bila nini. Anasema kwamba wote ni mabingwa kutenda mabaya, wote ni mabingwa wa kutenda maovu. Na hakuna ambaye anafikiria kutenda mema, na hata huyo mwema anayeonekana basi anatisha kama mbigili. Wapendwa, hii hali ni ya ukakasi sana. Hii hali sio katika maisha yetu. Sasa Nabii Mika anaona hali hiyo, anaona hali hiyo, anakumbuka siku za kale, anakumbuka jinsi mambo yalivyokuwa mazuri, the good old days, wakati wana wa Israeli hawa wanapochunga na kulisha katika Bashani na Gileadi. Wapendwa, Bashani na Gileadi maeneo ambayo yalikuwa na udongo mzuri sana kwa kilimo, yalikuwa na majani mazuri kwa mifugo, yalikuwa na hali ya hewa nzuri, miti safi, umande umande safi. Anakumbuka siku hizo. Ni kama katika Injili tulivyomsikia mwana mpotevu, kwa tabia zake, kwa kutaka urithi mapema, amechukua kilicho chake, ameenda ametapanya mali huko na uasherati na starehe na anasa. Baadaye anakosa, anakuwa katika hali ya uhitaji uliopindukia, hali ya uhitaji ambao ulimpelekea hata kufanya kazi kwenye nguruwe na kutamani kushibishwa na maganda ya nguruwe. Na katika hali hiyo, ndugu zangu, anakaa anakumbuka, hivi ndio watumishi wa baba wako wangapi kwanza, na wanakula na kusaza chakula chake baba, nami natabika hapa. Tukumbuke katika somo la kwanza Nabii Mika anaomba ili hao wana wa Israeli wapatanishwe na Mungu. Anaomba ili zile siku za kale zirudi tena. Katika somo la Injili, mwana mpotevu anakata shauri, anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Kwa hiyo wanakumbuka zile siku nzuri zilizopita na kutamani na kutaka kujipatanisha na Mungu, Na kweli wanafanya uamuzi huo. Wapendwa, katika hali zetu za maisha mbalimbali tunapitia changamoto mbalimbali, changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine zinatupelekea kukata tamaa. Katika maisha ya ndoa kwa mfano, tunakutana na adha ambazo kweli zinakatisha tamaa. Tunakutana na adha ambazo kweli tusipokuwa makini tunaweza tukatengana. Tunakutana na adha ambazo tunakata shauri na kuondoka. Wapendwa, masomo yetu ya leo yatukumbushe mambo mawili. Tunapokutana na changamoto mbalimbali, tukumbuke zile siku nzuri, siku za furaha, siku za amani zilizopita katika mahusiano kama ndoa. Tukumbuke ile siku unapovalishwa pete, unapovalisha mwenzako pete na kusema yale maneno mazuri. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya upendo wangu na uaminifu wangu kwako. Nao tunakupigia makofi pale. Wewe unafurahi, unatoa tabasamu, meno yote 32 yote nje. Unafurahia ndoa yako. Unapopitia katika changamoto, kumbuka siku hizo za furaha na muombe Mungu ili furaha hiyo irudi katika ndoa yako. Muombe Mungu ujipatanishe naye katika ndoa yako. Wengine katika maisha ya utawa au katika maisha ya upadre, tunajikuta katika hali ya kukata tamaa, katika hali ya kutaka kutoka utawani, katika hali ya kutaka kuacha upadre. Tukumbuke ile siku ambao umelala pale chini, unaumbiwa, unaimbiwa litania pale ya watakatifu wote pale, mtakatifu fulani utuombe. Jinsi ulivyojisikia wakati umelala pale chini, kumbuka ile furaha uliyokuwa nayo kupokea zawadi hiyo ya utawa, furaha uliyokuwa nayo kupokea zawadi hiyo ya upadre. Kumbuka. Na kama basi unahisi kukata tamaa, muombe Mungu ujipatanishe naye. Muombe Mungu akutie nguvu urudi katika hali ya furaha hiyo na kupokea zawadi hiyo na kuendelea kuitumia zawadi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Katika maisha ya masomo na kazi mbalimbali tunapitia changamoto. Wengine masomo ni magumu mpaka tunakata tamaa, tunataka kurudi nyumbani au tunataka tuache shule. Tukumbuke, tukae tukikumbuka ile furaha tuliyokuwa nayo. Siku napewa ile admission letter. Hongera sana fulani, umechaguliwa kuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusoma degree katika mambo ya bahari. Kumbuka hiyo furaha uliokuwa nayo. Degree ya engineering from the University of Dar es Salaam. Umetoka zako form 6 hapo, umeapply chuo, umepewa hiyo barua. Hebu kumbuka hiyo furaha uliokuwa nayo. Kwa nini leo ukate tamaa na kufifisha furaha hiyo? Kumbuka furaha hiyo, muombe Mungu akuinue na wewe unapojibidisha. Muombe Mungu abariki kazi ya mikono yako, abariki, akubariki ili uweze kuendelea kupigania ile furaha yako. Kazini hivyo hivyo. Kumbuka ile siku umepewa mwenyewe sasa hiyo letter of offer kwamba sasa umeitwa kazini, hongera sana fulani fulani, umeitwa kazini. Hiyo furaha uliokuwa nayo, kazi ulikuwa unaitafuta muda mrefu, leo kwa nini ukate tamaa? Kumbuka hiyo furaha uliokuwa nayo, muombe Mungu ili akuzidishie nguvu uweze kufanya kupigania furaha hiyo katika kazi yako. Mpendwa, tunaposoma masomo ya leo, katika hali yoyote, haijalishi umejikuta huko kwa tabia zako mwenyewe mbaya au kwa tabia ambazo haziendani na mpango wa Mungu, haijalishi umejikuta tu huko kama ilivyo, umejikuta tu, haijalishi. Tunaalikwa kukumbuka siku za furaha, siku za amani. Sio tu kukumbuka, pia kumwomba Mungu azirudishe siku hizo za furaha, kujipatanisha na Mungu ili tuwe na amani katika roho, tuwe na furaha. Basi ndugu zangu, tuombe neema ya Mungu ili tuweze kufanya hivyo, tuweze kwanza kukumbuka, na sio tu kukumbuka, bali tuweze pia kujipatanisha na Mungu ili tuishi kwa furaha, amani na upendo. Tumsifu Yesu Kristo.